Watu wengi hawakutarajia makubwa ya wimbo ya Diamond Platnumz pamoja na Bien kutoka Kenya kuwa na reaction kubwa kiasi hiki, okay? So wimbo yao ambayo inaitwa Katamu ni wimbo ambayo imezidi kutrend kabisa. Imagine video ni audio pekee, video lyrics pale YouTube, lakini mpaka sasa hivi masaa 21 already imeshafikisha zaidi ya watazamaji nusu milioni, okay? Inamaanisha labda ikifika masaa 24 kuna uwezekano ifike milioni ama ikaribie milioni, na we are talking about an audio peke yake. What about the video ikiweza kutoka? As in, kwenye hiyo wimbo tumeona mashairi ya hao wasanii wawili wamejaribu sana, ukweli wamejaribu sana kutunga mashairi wote. Unajua watu wengi walikuwa wanajaribu kucompare na Diamond na Bien kwa sababu Bien ndio msanii mkali kutokea Kenya, alafu Diamond Platnumz ni msanii mkali kutokea Tanzania pamoja na Africa, ni msanii mkubwa, okay. So watu wamekuwa wakijaribu kwa compare kwa muda mrefu sana kwamba nani anaweza akaua mwingine kwa mistari pamoja na performance, okay. But kwenye hii wimbo nimeona wote wamejaribu sana, wamejaribu kunini performance vizuri sana, wamejaribu kutupa mistari yao wakafanya kazi vizuri sana, okay. Diamond Platnumz ameweza kuja na mistari yake ambayo of course ameimba vizuri, ameimba fiti. Ukikuja ukicompare Bien pia amefanya kazi nzuri. Now kwenye hii wimbo tuna expect makubwa sana because kupata wimbo kama hii ambayo audio pekee imeenda this much, kumaanisha the video ikiweza kutoka inaweza ikatoka iwe ni video pengine kwa siku inaweza na milioni 2 ama milioni 1.5 kule, okay? Na tunajua Diamond Platnumz ndiye anazidi kuvunja rekodi yake baada ya rekodi yake, okay? Because amevunja rekodi za watu wote na akaweza kumaliza. Sasa hivi sasa kazi yake ni wimbo yake ivunje rekodi yake nyingine, okay? Because kwa ile anachukua aliweza kuvunja rekodi ya kufikisha zaidi 1 million views in 24 hours, okay? Na sasa hivi, na ile ilikuwa video yenyewe. Sasa hivi sasa audio pekee ameweza kufikisha zaidi ya watazamaji nusu milioni kwa masaa 21. So what do you think about Diamond Platnumz na rekodi ambazo anazidi kuvunja? Au what do you think about Bien na muziki yake ambaye anazidi kuwakilisha Africa? Unaweza kuniachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa.